Sifa, utukufu na heshima ni zako e Bwana Mungu. Ninakuabudu Baba, ninakutukuza Baba, ninasema asante kwa wema na neema yako Baba, ninakushukuru Mungu Baba, tunarudi kunawasia Baba, tunakuimbia ya wimbo katika Yesu Kristo Bwana. Mungu tembea Baba na achilia uwepo. Injili ya Yohana, Yohana aliandika kitabu chake akimwelezea Yesu kama Mungu. Yohana alianza kufundisha akisema, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno kulikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Lakini Yohana akaelezea historia ya Yesu vizuri. Ukiangalia kila sehemu ambapo Yohana aliongea, alimfunua Yesu kama Mungu. Lakini Injili ya Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza likatokea jambo la kustajabisha sana, mpaka wa 5 tutaangalia. Wakati Yesu amemaliza kufanya kazi na wanafunzi wake, wakati Yesu ameshakufa, likatokea jambo la ajabu sana. Baadaye Yesu ametoweka baada ya kufa. Wanafunzi wake baada ya kukaa kwa muda wakaona kama tumaini tena limepotea, hamna tena msaada, hamna tena neema. Biblia inasema baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanieli wa Kana Galilaya na wana Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwepo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao akamwambia, sisi nasi tunakwenda nawe. Yaani Simoni Petro alikuwa ni kama vile ulivyo wewe leo, ambapo mtumishi wa Mungu anakuhubiria kila siku, anakuambia njoo kwenye mikutano, njoo kwenye mkesha, njoo kwenye maombi. Ulishaenda ukaona kwamba mbona nilikuwa nataka A sipati A, mbona nilikuwa nataka 1 sipati 1, mbona nilikuwa nataka kufaulu sifaulu, bora niende kwenye singeli, bora niende kwenye kiduku, kwa sababu nimeona kwamba Yesu ana nini? Matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu waliamua kumwacha Yesu, wakaamua kumwacha Mungu, automatically sema kwamba hawakupata kitu. Si kwa sababu kitu hakikuwepo, no. Haukupata wani sio kwa sababu una akili, no. Haukupata wani sio kwa sababu una material, no. Haukupata wani sio kwa sababu hakuna walimu wazuri viwege, no. Haukupata wani kwa sababu umemwacha yule mwenye kukupa maarifa ya kukusaidia kupata nini? Wani. Ndio maana alikesha, ndio maana alisoma, lakini hakufaulu kama. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kwa sababu Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Kwa maarifa yanatoka wapi? Maarifa yanatoka kwa Bwana. Kwa kama hauna huyu Yesu, kama hauna Yesu, automatically hauna nini? Hauna maarifa. Kama hauna Yesu, automatically huwezi kufanya nini? Huwezi kufaulu masomo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaenda kwenye singeli, mtu anaenda kwenye viduku, mtu anaenda kwenye mabaa, sijui kwenye mapombe, kwenye ulevi, kwenye kila namna ya nasa. Maana yake ndani mtu wake hana Yesu, na kama hana Yesu hana maarifa, na kama hana maarifa hawezi kufaulu kama. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo leo. Unaweza ukawa umesoma notes, una minosi misamari ya kutosha, lakini kwa sababu ndani yako una macho ya roho, lakini kwa sababu ndani yako una maarifa ya Mungu, zile pointi za msingi za kukufanya ufaulu mtihani uzioni. Bwana Yesu asifiwe. Unje kusikia mtu anakuambia kwamba yani niliposhika tu samari zangu pointi zile zile nilizosoma mwisho nimekuza kwenye mtihani. Umekusikia kitu kama hicho? Na umekusikia mtu anakuambia kwamba yani nimekaza usiku kucha, msuli tembo, matokeo sisimizi. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni nini? Shida ni kwamba una macho ya roho ya kupambanua, kujua ya kupasayo kuweka ili uweze ukafaulu mtihani wako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema walipotii na kutupa, wakawepo samaki wengi kiasi cha kushindwa kuwabeba. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Yesu anasema hapa pa viwege unapopaona, hawa walimu unaowaona, haya ya madarasa unayoyaona, kama ukiamua kumtumainia Yesu, ukaamua kusoma kwa bidii, ukaamua kuomba kwa bidii, ukaamua kujifunza neno, automatically wani iko hapa hapa. Wapi? Viwege. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hajanielewa. Nasema hivi, Yesu akawaambia tupa pale pale. Maana yake ni nini? Wewe uliyepata division 4, Wewe pata division 3, wewe pata division 2. Kama ukiamua kuwa hapa hapa Viwege, lakini ukaamua kumcha Mungu, lakini ukaamua kusoma neno, lakini ukaamua kumtafuta Mungu katika roho na kweli, na ukasoma kwa bidii, automatically hata kama ulikuwa na division 3, kwa kuwa umeongeza bidii na kumtafuta Bwana, 3 yako inaweza kageuka na kuwa 1 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kinachofelisha watu sio shida ya walimu. Kinachofelisha watu sio shida ya masomo. Kinachofelisha watu sio changamoto za wazazi. Kinachofelisha watu ni watu hawana maarifa ya rohoni ya kutambua ya wapasayo kutenda, na ndio maana wanahangaika kama Petro na Yohana na wanafunzi wengine. Lakini ukimpokea Yesu leo, ukatembea katika njia ya Bwana na ukasoma kwa bidii, automatically Mungu anafungua macho ya roho na neema ikikujilia, division 1 unaipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona kwamba watu hawa ni kama ulivyo wewe leo, kwamba walikuwa pale pale, mazingira ni yale yale, shule ni ile ile. Na ndio maana ukiangalia Viwege hapa, wote tuko Viwege. Kuna wengine wana 1, kuna wengine wana 2, kuna wengine wana 3, kuna wengine wana 4. Shida ni walimu? Shida ni shule? So, kama kungekuwa hakuna 1 hata moja, tungesema shida ni nani? Ni walimu. Lakini kama 1 ipo na 2 ipo na walimu ni hao hao na wanafunzi ni wale wale, maanake shida ni kwamba kuna wengine wana neema ya Baba wa mbinguni, kuna wengine hawana neema ya Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo nina jambo moja tu la kukwambia. Mungu amenipa neema niseme na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ninachotaka kusema na wewe ni kwamba anza kumpenda mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Usichukie walimu wako, waombee walimu wako, waombee wazazi wako, ombea shule yako, lakini zaidi ya yote soma kwa bidii. Sasa leo ninakuletea neno moja kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nini? Ya nchi. Na mema ya nchi ulionayo hapa Viwege ni kupata division 1. Haya ndio mema ya nchi ulionayo. Na wewe leo unaweza kuwa umekaa hapo unaniona kama huyu si Mwalimu Nyahende, huyu si Pastor Bright, lakini nakuhakikishia kwamba Mungu amenituma leo kwa ajili yako wewe. Kwa maana yake Mungu amenipa neno ili niseme na wewe. Kama ukikubali na kuamini na ukatambua kwamba ni Yesu aliyeniagiza na Mungu amenipa mamlaka, nitakalolinena litatimia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen. Yatosha, sema amina. Lazima tumwamini Mungu. Biblia inasema kwamba utakuwa kichwa, hautakuwa nini? Mkia. Leo tunakuomba maombi ya kumwambia Mungu, ninarudi hapa hapa, kama ulivyomwambia Petro, kama ulivyomwambia Yohana, kama ulivyomwambia wana Zebedayo. Bwana Yesu, asante kwa upendeleo wako, asante kwa kibali chako. Tangaza kufaulu katika jina la Yesu. Kila nitakalosoma nataka nikafaulu kwa jina la Yesu, kama ulivyonena na mitume wako, watupe jarife pale pale wakapata samaki. Na leo natangaza hapa hapa Viwege, kwa shule hii, kwa walimu hawa hawa na majengo haya haya, natangaza leo nitasoma kwa bidii, nitaomba kwa bidii, na hakika basi na shaka nitafaulu kwa jina la Yesu. Nitafaulu kwa jina la Yesu. Nakataa kufeli, nakataa uzembe. Ee Mungu nisaidie. Kuanzia leo nitatii, kuanzia leo nitasoma, na hakika yake nitafaulu katika jina la Yesu. Mungu ninakushukuru, asante kwa neema yako ya ajabu. Asante e Bwana kwa upendeleo wako mkuu. Baba, endelea kuwasaidia watoto wako, ukawatangulia Jehova, wape hekima na akili, wape ufahamu na uelewa, ili neema na haki yako isimame daima katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, Mungu, tunaomba na kushukuru, amen.